Started to speak the objectives.
Malengo matano ya Yesu yaliandikwa.
5 objectives of Jesus were written.
Malengo yako yameandikwa?
Are your objectives written?
Tuko Januari 2015.
We are in January 2015.
Nionyeshe malengo yako yaliyoandikwa.
Show me your written goals and objectives.
Kama hujayaandika, Mungu anakupa fursa ukayaandike.
If you have not written, God is giving you an opportunity to go and write it.
Haleluya! Kuandika malengo sio uzungu.
Hallelujah. Writing objectives is not a Western culture.
Kuandika malengo sio usomi.
Writing objective is not for the land.
Kuandika malengo ni kimungu, kibiblia.
Writing objective is divine, is biblical.
Haleluya! Kwa nini? Yesu malengo yake yaliandikwa.
Why the objectives of Jesus were written?
Isaya imeyatamka.
Isaiah gives a statement of his objectives.
Injili zimetamka malengo ya Yesu.
The Gospels have mentioned the objectives of Jesus.
Yesu mwenyewe akawa anayasoma malengo yaliyoandikwa.
Jesus himself read the stated goals.
2015, Mungu amekupa uhai, Mungu amekupa afya.
2015, God has given you life. God has given you good health.
Nionyeshe malengo yako 2015 kwenda mbele,
Show me your goals 2015 and above.
yaliyoandikwa, sio yaliyo kichwani.
Those that are written, not in your head.
Utafiti ulifanyika nchi moja ya Marekani,
A research was made in one state of America.
walikusanya watu waliofanikiwa sana,
They brought together people who are successful,
halafu wakawachukua watu ambao wao wanasema maishani kwao kila siku wao wamekuwa ni watu wa kushindwa.
and he took the failures. They also took the failures.
Waliwauliza swali mojawapo
They asked one of the questions,
kwamba je, mlikuwa na malengo?
did you have objectives?
Swali la pili yaliandikwa.
The second objective, the second question, were they written?
Wale waliofaulu sana kwenye maisha yao
Those who are prosperous in their lives,
walipoulizwa swali la pili,
when they were asked the second question,
98% malengo yao yalikuwa yameandikwa.
98% of them, they had written goals and objectives.
Mafanikio yao yalitegemeana na malengo yao waliyoyapanga yaliyokuwa yameandikwa.
Their success depended on their plans and objectives that were written.
Swali lile lile wapouliza wale watu ambao kwenye maisha yao wanalalamika kwamba wao wameshindwa na ni watu wa shida,
And the same question, which was when it was asked to the failures,
wao biashara imewashinda, masomo yamewashinda, kazi zinawashinda, familia zinawashinda.
they failed in their businesses, in their studies, in their families. Our work is also difficult to them.
Walipoulizwa swali moja,
When they were asked one question,
je, malengo yenu yameandikwa?
are your goals written?
Zaidi ya 98% walisema kwamba sisi hatuna malengo yaliyoandikwa.
More than 98% they said we don't have written goals and objectives.
Yesu malengo yake yaliandikwa.
The objectives of Jesus were written.
Kwa nini na wewe usiandike malengo yako?
Why don't you write your own goals and objectives?
Usijifanye kwamba wewe ni muhimu na una nguvu zaidi ya Yesu.
Do not pretend to be important and more powerful than Jesus.
Wewe ni binadamu, mimi ni binadamu.
You are a human being. I am a human being.
Kwa nini tunasema malengo yaandikwe?
Why should we write objectives?
Sababu ya kwanza, usisahau.
Reason number one, that you may not forget.
Sababu ya pili, usichanganye mambo.
Second reason, that you may not mix things.
Sababu ya tatu, itakusaidia kukiri yale malengo yako asubuhi, mchana na jioni, Januari mpaka Disemba.
The second reason, it will help you to confess your objectives morning, in the evening, January to December.
Yatasimama kama kiongozi wako.
They'll be like your guide.
Kazini utafuata malengo yako.
In your work, you will follow your objectives.
Biashara itazingatia malengo uliyoyaweka.
The business will be focused towards your objectives.
Huduma itazingatia malengo.
The ministry will be towards your objectives.
Afya yako, unakula nini, utaangalia malengo yako.
Your meals, what you eat, will depend on your objectives.
Usipokuwa na malengo, hauna mahali pa kurifaa, hauna mahali pa kusoma pamoja na kukiri na kujikumbusha.
If you don't have objectives, you don't have a place to refer and confess and speak.
Lakini vile vile sababu nyingine itakusaidia uvumilie mpaka uweze kufikia malengo yako.
And the other reason, it will help you to persist until you achieve your objectives.
Petro akamwambia Yesu hastahili kuingia kwenye msalaba.
Peter told Jesus that he is not supposed to go to the cross.
Yesu akamwambia Petro, toka nyuma shetani wewe.
And Jesus told Peter, get outside, devil.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu alijua kuna malengo ambayo hata akitimiza kama hataenda kwenye msalaba.
Because he knew there are objectives that will never be fulfilled until he goes to the cross.
Kuweka malengo ni jambo rahisi, kutekeleza ni jambo gumu.
Setting aside or planning or writing objectives is an easy thing, but execution of the objective is
Kwa hiyo ni lazima ukiandika uyapitie na uhakikishe kwamba umefocus katika hayo malengo, ili usiende kulia kushoto, unyooke kisawasawa mpaka kieleweke.
So
Haleluya!
when you write your objectives, make sure that you read them, you don't go to the left and to the right. You persist until when you achieve them.
Ukiandika malengo itakusaidia faida nyingine, kuweka mikakati.
When you write your objectives, it will help you to lay down strategies.
Ukisema wewe unataka kupambana na umaskini,
If you say you are fighting poverty, it's a good thing.
ni jambo zuri. Ukitaka kuchomoka kwenye umaskini ambao ni lengo la kwanza la Yesu, ni jambo zuri.
If you want a breakthrough, it's a good thing because it's the first goal of Jesus.
Lakini nikuulize swali la pili, nionyeshe mikakati yako kutoka kwenye umaskini.
But may I ask you the second question? Show me your strategies that you may break through.
Kuwa maskini hakuhitaji mipango.
To be poor, you don't need to plan.
Kutoka kwenye umaskini ni lazima upange na uweke mikakati.
To get out of poverty, you have to plan and lay down objectives.
Wengi wanawaza na kukiri tunatoka kwenye umaskini, lakini hawana mikakati ya kuchomoka kwenye umaskini.
Most of the people think and confess that we shall get out of poverty, but they don't have strategies that will help them go out of poverty.
Kuweka malengo kutakusaidia kuweka mikakati.
Writing down our objectives will help you to have strategies.
Jambo la tatu tunalojifunza katika habari hii
The third point that we learn from the scripture that we have read concerning living by objectives.
kwa habari ya kuishi kwa malengo, kiri na kusudia kufikia malengo yako.
Confess and intend to reach your objectives.
Kiri na kusudia kufikia malengo yako.
Confess and intend to reach your objectives.
Lile neno la pili mtafsiri amelitamka vizuri, lakini ningeomba alitamke kama determination.
The second word, let the interpreter say, be determined, determination.
Lazima uwe na determination kama ni lugha ya Kiingereza.
You should have determination.
Kwa mfano, unasema Mungu nisaidie, naomba niwe kiongozi ofisini.
For instance, you are saying, God help me. I need to be a leader at the office.
Unakiri mimi ni kiongozi.
You confess that I am a leader.
Kukusudia maana yake ni kumaanisha kile unachokikiri na utafanya kile kinachowezekana mpaka uwe mradi ni kitu cha halali.
To determine, it means that you mean business whatever you confess, and you determine until when you fulfill it.
Kusudia kufanikiwa.
Intend to succeed, determine to succeed.
Tunapozungumzia habari ya kuishi kwa malengo,
When we talk about living by objectives,
lazima uwe na determination.
you should have determination.
Ukusudie kwa kumaanisha ndani ya moyo wako kwamba iwe isiwe nilichokusudia kitatokea kwa jina la Yesu.
You should determine and say, come rain, come sun, whatever I plan will be fulfilled in the name of Jesus.
Biblia inatufundisha kuzisoma habari ya Mwanzo,
The Bible teaches us when we read in Genesis,
kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 6.
the book of Genesis chapter 11, verse 6.
Biblia inasema hivi: Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na hayo ndiyo wanayowaza kufanya, wala hawatazuiliwa neno wanalolikusudia kulifanya.
The Bible says, The Lord said, look, these people are one nation, one language, and nobody will forbid them from what they have determined to do.
Biblia inatufundisha watu waliotaka kujenga mnara kutoka chini mpaka mbinguni.
The Bible is telling us about the people who wanted to build a tower from down to heaven.
Hawa ni watu wa Babeli.
These are people from Babylon.
Walikaa chini wakasema, lazima tujenge mnara mkubwa
They sat down. They said we should have a long tower
kutoka duniani, lakini ufike huko juu mbinguni.
from the earth until heaven.
Minara ya Vodacom haijawahi kufika mbinguni.
And the towers of Vodacom have never reached heaven.
Mlima Meru haujafika mbinguni.
Mount Meru has never reached heaven.
Mlima Kilimanjaro haujafika mbinguni.
Mount Kilimanjaro has never reached heaven.
Mlima Everest haujafika mbinguni.
Mount Everest has never reached heaven.
Jengo refu zaidi kule Marekani, ghorofa 100 na halijafika mbinguni.
The longest building in America has never reached heaven.
Jengo refu hapa Tanzania halijafika mbinguni.
The longest building in Tanzania has never reached heaven.
Miaka hiyo, pamoja na kwamba hawakuwa na teknolojia ya kueleweka,
In those years, though they did not have a good technology,
hawa ndugu walikusudia kutengeneza matofali ya kuchoma na kujenga mnara unaofika mbinguni.
these people determined to have burned blocks and make sure they erect a tower to heaven.
Mungu anasema, sio malaika, sio binadamu, ni Mungu.
God says, not an angel, not a human being, it's God himself.
Anasema waliokikusudia kulifanya hakuna anayeweza kuwazuia.
Whatever they have determined to do, nobody is able to block them.
Maana ukikusudia kufanya kitu hakuna mtu atakayekuzuia.
It means if you determine to do something,
Haleluya!
Division 1, a first class, upper second, the best staff, the best businessman, strive,
first class, upper second, fanya kazi bora, mfanya biashara bora, jitahidi, panga na ukusudie kuwa mtu pekee kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka.
plan and determine to be a unique person in a place where God has put you.
Hakuna anayeweza kukuzuia.
Nobody will be able to stop you.
Sikiliza, kama Mungu aliketi akasema waliolikusudia hakuna anayeweza kuzuia wao kujenga mnara mpaka mbinguni, maanake hata shetani hawezi kukuzuia.
Listen.
Haleluya!
If God said whatever they have determined, nobody is going to stop them. Even the devil won't stop your determination. Hallelujah.
Hakuna anayeweza kusudia ulichokipanga ambacho kinafanana na Mungu.
Nobody will stop your determination that are in line with God.
Kuishi kwa malengo maanake kusudia kufanikiwa.
Living by objectives. Be determined to succeed.
Wengi wanacheza mpira lakini wengine ni wasindikizaji.
Most of them are soccer players, but others are just escorters.
Wengine wanaenda kwenye riadha hawakusudii kushinda, wao wanaenda kushiriki.
In athletics, people go there. Some of them, they want to be winners, but others go to participate.
Sisi hatutaki kuwa washiriki, sisi tunataka kuwa washindi.
We don't want to be participants.
Haleluya!
We want to be winners. Hallelujah.
Hatuendi shuleni kukua, tunaenda shuleni tuelewe na tufaulu.
We are not going to school to grow. We are going to understand and pass exams.
Hatuendi kazini kwa ajili ya kupoteza siku, tunaenda kazini kwa ajili ya kufanya kazi na kufikia malengo yetu.
We don't go to work to waste our time. We go to work and fulfill our objectives.
Hatuendi kwenye biashara kusindikiza wengine wapate faida, sisi tupate hasara. Sisi tunaenda kutafuta faida kwa sababu Mungu ndiye atufundishaye kupata faida.
We don't go to business to escort others to get profit and get lost. No, we are there to get profit. It's because the Lord teaches us how to get profit.
Yesu alikusudia kufanikiwa.
Jesus was determined to succeed.
Biblia inasema alipotamka maneno hayo,
Jesus, the Bible says, when he spoke those words, everybody wondered.
kila mtu akamshangaa. Jambo la nne tunaojifunza katika habari ya kuishi kwa malengo katika siku ya kwanza utangulizi,
The first point that we learn concerning living by objectives.
malengo yanahitaji muda kuyapanga.
Objectives need time to plan.
Ukisoma kitabu cha Luka
If you read the book of Luke,
sura ya 14 mstari wa 28,
chapter 14, verse 28, the Bible says,
Biblia inasema, ni nani kati yenu kama akitaka kujenga mnara asiyeketi chini kwanza?
who among you, if you want to erect a tower, should not sit down first?
Keti chini kwanza.
Sit down first.
Usikimbilie kujenga mnara.
Do not rush to build a tower,
Usitafute cheo kikubwa.
and that you may have a big title.
Usikimbilie biashara kubwa.
Do not rush for big businesses.
Usikimbilie huduma kubwa kwanza.
Do not rush for big ministries.
Nenda kaketi chini kwanza.
Sit down first.
Panga maisha yako.
Plan your life.
Panga mikakati yako.
Put down your strategies.
Kusudi la Mungu utalifikiaje?
How are you going to fulfill the purpose of God?
Makusudi ya kwenye biashara yako utayafikiaje?
How are you going to fulfill the purposes of your business?
Makusudi kwenye huduma utayafikiaje?
Goals in the ministry, are you going to fulfill them?
Biblia inasema ukitaka kujenga mnara keti chini kwanza.
The Bible says if you want to erect a tower, sit down first.
Haisemi kimbilia katafute tofali kajenge.
It doesn't say rush, go and look for bricks, then build.
Wanaoketi chini wanafanikiwa zaidi kuliko wanaokimbia kabla ya kuketi.
Those who sit down are more successful more than the people who rush without sitting down.
Kaangalia ofisini, nani wanaolipwa fedha nyingi?
Behold at the office. Who are the people who are paid more?
Ni wale wanaoshughulika na utendaji wa kila siku au ni wale wanaoshughulika na kuketi chini na kupanga?
Are the people who are in operations or people who sit down and plan?
Utashangaa, utaona kwamba wale mameneja, wale viongozi wenyewe hawafanyi kazi za kila siku, lakini wao ndio wanalipwa zaidi kuliko wale wanaoshughulika na shughuli za kila siku.
You'll wonder the managers and leaders are not in operations, but they are paid more than the people who are at the operation level.
Kwa nini?
Why?
Ni kwa sababu wanatumia muda mwingi kuketi chini kwanza.
Because they spend a lot of time sitting down first.
Mungu anasema kwenye neno lake, kama unataka kujenga mnara mkubwa,
God says in His word, if you want to build a long tower, sit down first.
keti chini kwanza. Mwanafunzi, keti chini kwanza, panga utafanya nini ili uweze kufaulu masomo yako vizuri.
A student, sit down first, plan how you're going to do to succeed in your studies.
Kufanikiwa hakuji kama ajali,
Prosperity will not come as an accident.
kunatokea kutokana na mipango chini ya uongozi wa Mungu ambayo Mungu atakusaidia kuipanga.
Will Come out as a result of plans and the leadership of God who helps you to plan.
Waingereza wana msemo mmoja mzuri zaidi,
The British have one statement, is a good statement.
wanasema hivi, success
They say, mafanikio
is not coming accidentally,
hayaji kama ajali,
but it is a result of specific measurable activities.
lakini ni matokeo ya shughuli maalum zinazopimika.
Mimi na wewe tuketi chini kwanza,
I and you, let us sit down first,
tupange maisha yetu kwa kuweka malengo.
plan our lives by laying down objectives.
Jambo la tano,
And the fifth point,
ni wajibu wako kupanga, ni wajibu wa Mungu kukuongoza kufikia malengo.
it is your responsibility to plan, and it's the responsibility of God to guide you towards the achievement of your objectives.
Wengi wanachanganya mambo na hasa wapendwa.
Most people confuse things, particularly the born-again Christians.
Wapendwa wanasema kwamba mimi nimemwachia Mungu.
And the born-again Christians have left it all to God.
Ukimuuliza umemwachia Mungu nini?
When you ask, what are you leaving to God?
Atakwambia nimemwachia Mungu mambo yote.
And I said, I've left everything to God.
Mambo yapi?
What are the things?
Hana uwezo wa kuyaelezea zaidi ya shida.
They don't have the ability to explain except the problems.
Mungu ni Mungu wa mipango.
God is God of plans.
Ni lazima uhakikishe unapanga kisawasawa
You should make sure you plan properly for your own personal life.
kwa maisha yako binafsi. Biblia inasema wazi, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu.
The Bible says clearly, the preparation of the heart belongs to a human being.
Ukisoma Mithali 16 mstari wa kwanza,
If you read Proverbs 16, chapter verse 1,
Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya binadamu,
the Bible says the preparation of the heart belongs to human beings,
lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
but the response of the tongue comes from the Lord.
Maanake wewe una wajibu wa kupanga.
It means you have a responsibility of planning.
Lazima uandae maandalizi ya maisha yako kutoka moyoni mwako.
You should prepare the preparations of your life from your heart.
Lazima upange utakula nini.
You should plan what you're going to eat.
Lazima upange ada itakuwaje watoto wako unaowazaa.
You should plan about the fees of your children that you give birth to.
Lazima upange utalipaje kodi.
You have to plan how you are going to pay your rent.
Lazima upange utaendaje shule.
You must plan how you go to school.
Usisubirie Mungu akuchomoe kule ulipo, akunyanyue mikono, akutumbukize chuo kikuu.
Do not wait for God to lift you up and drop you at the university.
Biblia imesema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu.
The Bible says the preparation of the heart belongs to human beings.
Ni wewe unatakiwa kupanga maisha yako.
You should plan for your life.
Panga maisha yako, panga masomo yako, panga kazi yako, panga biashara yako, panga huduma yako.
You are responsible for your life. Plan for your studies. Plan for your work. Plan for your business. Plan for your ministry.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Mungu ni mtendakazi pamoja na sisi.
Because God is a co-worker with us.
Yeye anapokuwa na kitu anakiweka kwenye moyo wetu. Kwenye moyo wetu tunapanga, tukishapanga tunatekeleza. Tunapotekeleza anatusaidia yale tunayoyapanga yafanane na kusudi lake kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya!
When he has something, he puts it in our hearts. We plan. When we plan, we implement. When we achieve what we have planned, then we do according to his purpose.
Ukisoma kile kitabu cha Mithali 16 mstari wa 3,
If you read Proverbs 16, verse 3,
Biblia ya Kiswahili inasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
the Bible says, commit your works to the Lord and your thoughts will be established.
Lakini ile ya Kiingereza Amplified Bible imezungumza vizuri zaidi.
And the Amplified Bible has more good statement.
Inasema hivi, roll your works upon the Lord,
Inasema mkabidhi kazi zako Bwana.
commit and trust them wholly to him.
Mkabidhi na umwamini kikamilifu yeye.
He will cause your thoughts to become agreeable to his will.
Atasababisha mawazo yako yalingane na mapenzi yake,
So shall your plan be established and succeed.
na mipango yako itathibitishwa na kufanikiwa.
Haisemi mipango ya Mungu, inasema mipango yako.
It doesn't say the plans of God, it says your plans.
2015 uwe na mipango.
2015, you should have plans.
Ujipange baba, ujipange mama, ujipange kijana.
Position, plan, brother. Plan, lady. Plan, young man.
Usiishi bila mipango, kwa sababu kuna hasara nyingi kuishi bila mipango.
Do not live without plans, because there are a lot of losses living without plans.
Jambo la sita,
The sixth point.
nimesema tunajifunza mambo saba kwenye utangulizi, alafu baada ya hapo tutamaliza.
I said we shall speak 7 things in the introduction late, and then we shall conclude.
Halafu Mungu akitujalia kesho mpaka Jumapili tutaendelea. Kila siku tutajifunza lengo mojawapo, ujipangeje kimalengo kila mwaka.
With the help of God, we shall continue tomorrow until Sunday, how to lay objectives every year.
Jambo la sita, umuhimu au faida ya kuwa na mipango katika maisha yetu.
Point number 6, the importance of plans in our life.
Faida ya kwanza
The first profit, the first gain, the first advantage
ni kuwa na dira na mwelekeo kwenye maisha.
is to have direction in your life, to have a compass and direction in your life.
Mtu asiyekuwa na mipango hana mwelekeo.
A person without plans does not have direction.
Ni sawasawa na mtu anaenda kwenye kituo cha basi cha Ubungo,
It's like going to a Ubungo bus station
alafu anafika pale anaulizwa unaenda wapi?
and he asks, where are you going?
Anasema naenda linapokwenda basi.
He will say, I go where the bus is going.
Pale Ubungo kuna mabasi ya Kigoma, kuna mabasi ya Songea, kuna mabasi ya Bukoba, kuna mabasi ya Mbeya, kuna mabasi ya Iringa, kuna mabasi ya Kilimanjaro.
At Ubungo
Wewe umefika unaenda pale, hujui unakokwenda. Ndivyo anavyofanana na mtu anaishi bila kuwa na mipango, hana direction, hana mwelekeo.
there are buses going to various directions in this country, and you go there, you don't have any direction. They will send you anywhere.
Biblia inasema kwenye Mithali 29 mstari wa 18
The Bible says in Proverbs 29:18,
inasema pasipo maono watu huacha kujizuia.
it says, without vision, people lack control.
Biblia nyingine inasema they perish.
The other Bible says people perish.
Usipokuwa na mipango, uwezekano wa kupoteza mwelekeo na dira kwenye maisha ni mkubwa zaidi.
If you don't have vision, the possibility of losing direction in your life is great.
Kwa hiyo hakikisha unapanga kwa ajili ya maisha yako.
Make sure you plan for your life.
Ni kweli Mungu anapanga maisha yetu.
It is true that God plans our life.
Sisi tunatakiwa tukiwa hapa chini tuchukue kusudi la Mungu, amekusudia nini, ili tujipange kulitekeleza kusudi la Mungu ili tubarikiwe kwenye maisha yetu.
We are supposed, when we are down here, to align with the plans of God that we may succeed in our life.
Faida ya pili
The second advantage
ni kutimiza makusudi ya Mungu katika maisha yetu.
is to fulfill the purpose of God in our lives.
Ukiweza kupanga,
If you can plan,
unaweza kutekeleza makusudi ya Mungu katika maisha yako.
you will fulfill the purpose of God in your life.
Ukishindwa kupanga, itakuwa ni ngumu kutekeleza makusudi ya Mungu katika maisha yako kwa sababu hauna mkakati.
If you fail to plan, it will be difficult for you to fulfill the purpose of God because you don't have a strategy.
Faida ya tatu ya kupanga,
The third advantage of planning,
inakupa nafasi ya kujipima na kutathmini
it gives you a chance to monitor and evaluate yourself,
kama umefika au hujafika kwenye malengo,
whether you have reached or not reached the objective, whether you have finished or not finished, or whether you have failed or not failed.
kama umemaliza au hujamaliza, kama umekwama au hujakwama, na itakusaidia kukupa ushuhuda.
And it will help you to give you a testimony.
Lakini faida ya nne,
And the fourth advantage,
itakusaidia watu wakukazie macho.
it will help people to look at you.
Biblia inasema Yesu alipozungumza maneno haya,
The Bible says when Jesus spoke those words,
wale watu waliokuwa kwenye sinagogi wakamkazia macho.
the people who were in the church looked at him.
Walipomkazia macho,
When they looked at him, it means
manake waliacha kufanya mambo mengine na wakaanza kumwona Yesu kama ni mtu pekee, wakasema huyu sio mwana wa Yusufu. Pamoja na kwamba walikuwa wanaishi naye, lakini kabla hajatamka malengo walimuona ni mtu wa kawaida. Baada ya kutamka malengo, ghafla macho yao yakakaza upande wa Yesu, wakaanza kusema hivi, huyu sio mtu fulani, huyu sio mtu fulani, huyu sio mtu fulani.
when people look at you, they stop doing all other businesses and they look at you. Just as they looked at Jesus after he had declared his objective, they started saying, is he not the son of Joseph? Is he not such a person?
Yawezekana wewe ni mfanyakazi, lakini uongozi hawakutelei macho kwa sababu huna malengo.
Possibly you are employed somewhere, but the leadership does not look at you because you don't have goals.
Badilisha mtazamo wako kwa kuweka malengo kwenye maisha yako. Ghafla viongozi wako watakuchungulia kwa ajili ya promotion. Haleluya!
Change your mindset and put down goals, and leaders will look at you.
Yawezekana kwenye biashara zako benki hawakukazii macho, kila ukipeleka proposal wanakuambia hatukupi fedha. Ni kwa sababu haujajipanga vizuri. Weka malengo yako vizuri kibiashara, benki watakupatia fedha kwa kukazia macho.
Possibly you are missing a loan because you don't have clear objectives in your business. Write down your objectives, you get a loan from the bank.
Yawezekana wewe ni mwanafunzi, hawakukazii macho wanafunzi wenzako wala walimu hawakutambui uwepo wako.
Possibly you are a student and people do not recognize your presence.
Kwa nini?
Why?
Yawezekana hujajipanga kimkakati kwa habari ya shule.
Kajipange kimkakati, ghafla wanafunzi na walimu watakukazia macho.
Possibly you have not strategically planned concerning your schools. Have a strategy, and the students and teachers will look at you.
Lakini hili swala ni swala gumu kidogo.
And this is a difficult thing.
Biblia inasema wakamkazia macho,
The Bible says they looked at him, they fixed their eyes on him.
wakampeleka Yesu mpaka kwenye ukingo.
They sent him until at the end.
Kuna sehemu hapa Dar es Salaam inaitwa Sea Cliff, walimpeleka mpaka sehemu inaitwa Sea Cliff, walimpeleka sehemu ambayo ardhi inaishia hapa, halafu huku chini ndio kuna bahari.
And they sent him to a place in Dar es Salaam, we have the sea cliff. They sent him at the sea cliff, the end of the land, and then what follows is the ocean.
Wakamfikisha kwenye ardhi sawasawa na sehemu hii ya hapa juu, huku chini ni bahari.
They placed him like this one, and below is the sea.
Wakajaribu kumsukuma Yesu ili akianguka kule apotelee na afe kimoja,
They tried to push him that when he drops down, he may perish and die completely.
lakini Yesu akapita katikati yao.
But Jesus passed in their midst.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiwa na malengo utapita katikati yao.
When you have objectives, you pass in their midst.
Ukiwa na malengo utafaulu mitihani yako, kwa sababu unaenda kusoma, kwa sababu una lengo la kuhakikisha kwamba unasoma na kuelewa na kufaulu.
When you have objectives, you pass the exams because you know you want to study and succeed.
Ukiwa na malengo, kazi yako utahakikisha kwamba inakwenda hata kama kuna upinzani.
When you have objectives, you make sure that your work goes even if there are barriers.
Hakuna upinzani unaoweza kumshinda mtu ambaye ana determination.
There are no resistance that will fail a person with determination.
Unakuwa ni unstoppable.
You become, as he says, unstoppable.
Unakuwa ni mtu usiyezuilika.
You cannot be stopped.
Ni kama maji vile yanayopita kwa kasi.
It's like water that goes by high speed.
Ukiyajengea ukuta atatafuta njia ya kupenya.
If you have a wall, they find a way through.
Yatapita kulia, yatapita kushoto.
They'll go to the right. They'll pass through the left.
Yakishindwa atabomoa ukuta, atatokea upande wa pili.
If they fail, the wall will go down, they go to the left side.
Weka malengo kwenye maisha yako ili uwe unstoppable.
Write your objectives in your life, you'll be unstoppable.
Na mwisho nahitimisha,
And the last thing, I'm concluding.
kuishi bila malengo
Living without objectives
ni sawa na kwenda kwenye uwanja wa mpira,
is like going to a soccer pitch.
timu mbili zinacheza,
Two teams are competing, Barcelona and Madrid, Simba and Yanga.
Barcelona na Madrid, Simba na Yanga. Halafu upande huu wa Simba hakuna lile goli
And the side of Simba, there's no goal.
na upande huu wa Yanga hakuna goli.
And the side of Yanga, no goal.
Zikipigwa dakika 90, nani ni mshindi?
90 minutes, who is the winner?
Mtu anayeishi na bila kuwa na malengo
A person who lives without objectives
ni sawa na anaenda kucheza mpira bila kuwa na magoli.
is like going to a football match without goals.
Huwezi kujua mshindi ni Barcelona au ni Madrid.
If you don't score goals, you don't know the winner if it's Barcelona or Madrid.
Huwezi kujua mshindi ni Chelsea au Manchester City
You don't know the winner if Chelsea or Manchester City or Simba or Young Africans.
au Simba au Yanga. Kuwa na malengo kutakusaidia kujua kule unakokwenda kama umeshinda, umeshindwa au umetoa draw.
If you have objectives, it will help you to know where you are going, whether you have winned, lost, or you drew the match.
Mungu atusaidie tuwe na malengo,
May God help us that we may have objectives, that we may live by objectives.
tuishi kwa malengo. Leo ni siku ya kwanza ya utangulizi.
Today is the first day of introduction.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu akitujalia,
If God will give us grace,
kesho tutaanza kuchambua lengo la kwanza.
tomorrow we shall start analyzing the objective, the first objective.
Tutaangalia malengo ya kiroho
We shall see the spiritual objectives, like 7 objectives.
kama malengo 7. Siku inayofuata tutaangalia malengo ya kifamilia.
And the second day, we shall look at the family objectives.
Wewe unayetegemea kuolewa, kuoa, wewe ambaye uko kwenye familia, njoo ujifunze neno la Mungu
You who expect to marry, you with the family, come and learn the word of God, so that you may live by your objectives.
ili uishi kwa malengo. Siku ya tatu tutajifunza malengo kwa habari ya afya.
The third day, we shall learn about objectives concerning health.
Bila afya huwezi kutekeleza malengo.
Without good health, you cannot fulfill your objectives.
Bila afya huwezi kufikia kusudi la Mungu.
Without good health, you will not fulfill the purpose of God.
Njoo tujifunze pamoja.
Come, let us learn together.
Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya.
The Bible says, brethren, I wish you prosperity in everything and having your good health.
Afya ni eneo mojawapo ambalo wapendwa na sisi tunaliweka pembeni.
Good health is one of the areas that we put aside with the brethren.
Ghafla miili yetu inakuwa dhaifu,
And our body becomes weak.
tunashindwa kumtumikia Mungu.
We fail God.
Tunashindwa kwenda kanisani, tunashindwa kufanya masomo vizuri shuleni, tunashindwa kwenda kazini, tunashindwa kwenda kwenye biashara.
We fail to go to church. We fail to perform well in our schools. We fail to go to work. We fail to go to our business.
Kwa nini? Kwa sababu tunajiachia kwenye eneo la afya, tunajiachia uhuru wa kuvuka mipaka. Ghafla afya zetu zinaharibika.
Why? Because we are not careful in the area of our health, and then our health will be bad.
Halafu siku nyingine inayofuata tutajifunza malengo ya kifedha.
And the following day, we shall learn about financial objectives.
Ni muhimu ujipange kifedha.
It is important that you strategize financially.
Biblia ina mafundisho mengi kwa habari ya fedha.
The Bible has a lot of teachings concerning finances.
Tutajifunza mambo ya kuweka akiba, tutajifunza mambo ya uwekezaji, tutajifunza habari ya mikopo, tutajifunza habari ya talanta, tutajifunza habari ya kuwa wabunifu kwenye biashara.
We shall learn about savings. We shall learn about investments. We shall learn about loans. We shall learn about talents. We shall learn about being creative in business.
Njoo ujifunze neno la Mungu.
Come and learn the word of God.
Halafu siku inayofuata tutajifunza habari ya biashara na uwekezaji.
And the next day, we shall learn about businesses and investment.
Halafu siku nyingine tutajifunza habari ya hekima, maarifa na ufahamu.
And then the other day, we shall learn about wisdom, understanding, and knowledge.
Kila unavyojipanga katika maisha yako, hakikisha malengo yako umeyakata katika hayo maeneo makubwa saba.
The way you plan in your life, make sure that your objectives are divided in these five major areas.
Maeneo makubwa saba: eneo la kiroho,
Seven major areas. The spiritual area,
eneo la kiroho, eneo la kifamilia, eneo la kiafya, eneo la kifedha, eneo la hekima, maarifa na ufahamu,
the spiritual aspect, the family, health-wise, and the area of finances, the area of wisdom, knowledge, and understanding, the area of business, the area of investment.
eneo la kibiashara, eneo la uwekezaji. Biblia inasema nenda asubuhi ukafanye kazi yako.
The Bible says, go in the morning and do your work.
Mhubiri 11 mstari wa 6.
Ecclesiastes 11:6.
Nenda ukafanye kazi yako asubuhi,
Go and work in the morning.
wala usiuzuie mkono wako jioni kufanya kazi.
Do not forbid your work in the evening to work.
Wafanyakazi wengi tunajisahau,
Most of workers forget of themselves.
tunafanya kazi asubuhi, tukifika jioni tunazuia mkono wetu kufanya kazi.
We work in the morning, and in the evening we stop our hand from working.
Biblia inasema usiuzuie mkono wako kufanya kazi jioni,
The Bible says, do not stop your hand working in the evening.
maana kafanye kazi ya kuajiriwa asubuhi,
And that it means go and for your employment in the morning.
lakini ikifika jioni nenda kafanye shughuli yako binafsi.
When it comes to the evening, go to your personal business.
Ghafla maisha yako yataboreka.
Abruptly your life will be improved.
Mungu awabariki. Asanteni kwa kutupa nafasi.
God bless you.
Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu.
Thank you for listening. God bless you. Glory to the Lord Jesus.
Kwa wale ambao mtapenda kuangalia vitabu, pengine wengine mnasafiri, pengine wengine ni wageni, kuna vitabu pale vitawasaidia.
For those who like to view the books, the books are outside there. Go and look at them.
Mchungaji nimeona ameshika kimoja atawaelezea, lakini angalia kitabu cha maono na malengo na vingine kwa wale ambao watapata nafasi ya kuweza kuja. Lakini mtakao kuja kila siku moja, Mungu atapanda kitu chema katika moyo wako.
I see that.
Zingatia na uishi kwa malengo ili ufanikiwe katika maisha yako. Mungu akubariki.
Consider and live by objectives that may succeed in your life. God bless you.
Piga tena Yesu makofi mazuri sana
Clap to Jesus. Good clap to Jesus.
kwa somo zuri sana,
For a nice
na masomo haya yanahitajika sana kwa kizazi cha leo.
subject. And we need such subjects in our generation today.
Kama umefurahia somo, punga mkono juu.
If you are happy, wave your hand.
Sasa hii ndio semina itakayotembea wiki nzima.
This is the seminar that we shall go through the whole week.
Tutaunganisha na muda wa maombi,
And with prayers, with the time of prayers.
alafu tutamaliza semina.